Ndani ya Freemasonry kuna kafara za aina tofauti. Wapo watu ambao wamekuwa wakitoa kafara za damu, na kuna kafara za kizazi, na kuna kafara za watoto. Na hii inahusisha kuwatoa watoto wako wawe moja kwa moja ni waumini wa Freemasonry. Na hii imekuwa ikifanywa na watu maarufu ambao wao wamekuwa wakiwatoa watoto wao kama sadaka, ambayo ni moja kwa moja watoto hao wanaunganishwa na Freemasonry. Moja kati ya vitu ambavyo Freemasonry wanaviandaa sana katika ulimwengu wa sasa hivi ni next generation, yani kizazi kinachofuata. Na hivyo watoto ambao wanazaliwa hivi sasa wanaandaliwa kukua katika mazingira ambayo wataona Freemasonry ni kitu kizuri au Illuminati ni kitu kizuri. Na mafundisho haya yameanzia kwa watoto wa mastaa au watoto wa watu maarufu pamoja na familia za kifalme au familia mashuhuri duniani zenye ushawishi mkubwa. Nchini Marekani kumekuwa ni kawaida kwa watu maarufu kuweza kuwatoa watoto wao. Tukianza na Jay-Z pamoja na Beyonce. Wawili hawa wamekuwa wakinyoshewa vidole kuhusiana na wao kujihusisha na Freemasonry, na hivyo wanakadiriwa kuwa moja kati ya watu ambao wako kwenye Illuminati na wamefanikiwa zaidi kimuziki na kibiashara. Wawili hawa walibahatika kuweza kupata mtoto mmoja ambaye inafahamika kama Blue Ivy, na mtoto huyu amekuwa akinyoshewa vidole kuwa ni zao la Freemasonry na kudai kwamba mtoto huyu moja kwa moja damu yake imeunganishwa na Freemasonry. Na hii ilianza kwenye mitandao na baadaye moja kati ya wanamuziki wa muda mrefu 50 Cent aliweza kuongea na kudai kwamba mtoto huyo ni shetani kutokana na kwamba amezaliwa kutoka na wazazi waabudu shetani. Jay-Z na Beyonce wamekuwa wakinyoshewa vidole mara kwa mara wakidaiwa ni waumini wakubwa wa Freemasonry, na hii imetokana na alama mbalimbali ambazo kwa wamekuwa wakiziweka, lakini vivyo hivyo mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakionyeshwa kwenye video zao za muziki pamoja na matamasha yao. Mwigizaji wa muda mrefu Will Smith na Jada Pinkett walibahatika kuweza kupata watoto wawili ambao ni Willow pamoja na Jaden. Lakini Jaden amekuwa ni mmoja kati ya watoto maarufu sana kutokana na kwamba umaarufu wake aliupata akiwa na umri mdogo baada ya kuigiza moja kati ya filamu zilizompa umaarufu mkubwa, Karate Kid, ambayo aliigiza na nguli wa filamu Jackie Chan. Mtoto huyu amekuwa akinyoshewa vidole kuwa ni zao la Freemasonry, ikidaiwa kwamba wazazi wake walimtoa sadaka moja kwa moja na walimzaa na kumkabidhi moja kwa moja Freemasonry. Na hii imekuwa ikichangiwa na jinsi ambavyo Will Smith na mtoto wake huyo Jaden wamekuwa wakifanya vitu kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali, hasa kwenye vyombo vya habari. Na moja kati ya vitendo vilivyoweza kuzungumziwa zaidi na kuleta wasiwasi kwa watu ni kuhusiana na kitendo cha baba yake Will Smith kumlazimisha mtoto wake Jaden kuweza kubusu au kukiss kupitia lips mdomoni kama ambavyo wanafanya wapenzi kwenye televisheni na mahojiano mbalimbali ambao walikuwa wakiyafanya. Na kitendo hicho kiliweza kutafsiriwa kama ni vile ambavyo Will Smith anamlazimisha mtoto wake kuingia kwenye masuala ya ushoga. Will Smith amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara na watu wamekuwa wakimnyoshea vidole kwamba anamwandaa mtoto huyo katika ajenda ya Illuminati ya kupromote mambo ya ushoga. Na mahesabu ya Will Smith hayakwenda mbali kwa sababu mtoto huyo amekuwa akianza kuvaa nguo za kike na baadaye aliweza kudaiwa kuwa anatoka kimapenzi na moja kati ya wanamuziki wa Marekani anayefahamika kama Tyler the Creator. Wawili hao wamekuwa wakionekana pamoja na hivyo mtoto huyo anadaiwa kuwa amekuwa shoga tayari, anajihusisha na vitendo vya jinsia moja. Na baba yake amekuwa haongelei chochote kuhusiana na hilo, na watu wakidai ndivyo ilivyopangwa awe kwa sababu mtoto huyo ni sadaka ya Freemasonry. Licha ya kushambuliwa na vyombo vya habari, mtoto huyo hajaweza kuacha tabia yake hiyo, na badala yake imeonekana ni tabia ambayo anakuwa nayo. Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, wawili hawa ni maarufu sana na wamefanikiwa sana kwa kiwango kikubwa.
Diamond mara nyingi ameweza kunyoshewa vidole na kushutumiwa kuwa yeye ni muumini wa Freemasonry, na hii ni kutokana na mambo mbalimbali. Kutokana na kitendo cha Diamond Platnumz kumshawishi mtoto wake Tiffah kuweka pozi la vidole ambalo linamaanisha 666, ambayo ni namba maarufu au ni namba ya mnyama Baphomet ambayo inatumika sana na Illuminati, iliweza kuleta maswali kwa watu wengi wakiuliza ni kwa nini Diamond ameweza kumshawishi mtoto wake kuonyesha alama hizo ikiwa anafahamu kwamba alama hizo zinatumika na Freemasonry na Illuminati. Na haikupita muda, picha hiyo iliweza kupostiwa na moja kati ya kurasa za Instagram ambazo zilikuwa zinamilikiwa na moja kati ya viongozi wa Freemasonry East Africa, Sir Andy Chande. Na picha hiyo iliweza kupostiwa na wakaweza kuandika caption ambayo iliweza kumsifia mtoto huyo kwa kuweka alama hizo, na hivyo kuleta maswali kwa watu wengi. Je, Tiffah ni sadaka ya Freemasonry au ameunganishwa moja kwa moja kwenye ulimwengu wa Freemasonry na baba yake Diamond ambaye amekuwa akishutumiwa kwa miaka mingi kujihusisha na masuala ya Freemasonry? Maswali hayo bado hayajapata majibu. Tafadhali subscribe channel hii ya Bongo Fasta na usisite kuweza kuweka notification on. Pia usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.